Tutaomba, tutamombea, tutaiombea amani ya Tanzania, tutamwombea Rais Samia, tutamwombea Tundu Lissu, tutaombea na uchaguzi. Huyo anasema wewe ndo unateseka kuzungumzia ya wengine, Kongo imewashinda kuweka mambo sawa, unazungumzia ya Tanzania. Sasa comment kama hii unaona kabisa ni mtu ambaye hata haelewi chenye anachoongea, anaongea kitu gani. Kwa kwamba kama Kongo kuna vita siruhusiwi kuongelea nchi nyingine, au unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Mbona kila siku madhabahuni kwenu, vyombo vyenu vya, by the way, kila mtu ana uhuru tu wa kutoa maono. Mimi sioni kama na cha kukujibu. Sina cha kukujibu. Kuliko utoe mchango wako. Huyo anasema soma comments. Sasa wewe ukianza mambo ya matusi unajua nini kinafuata. Sababu nitakublock tu alafu tunaishia pale. Nikisha kublock si tumemaliza. Au nikikublock utaendelea kuwepo hapa. Nikikublock si ndo basi. Kwa sababu nimesema mimi siko hapa, sijatukana mtu. Nimesema natoa maoni yangu, natoa na unabii. Yes, natoa maoni yangu, natoa na unabii, alafu nikimaliza. Huyo anasema unaonaje maisha ya Kongo kwa sasa? Haya, mniangalie. Si picha zangu za Tanzania mnazo. Picha za Tanzania kwani hamna? Mkaziangalie, mniangalie. Sasa ninyi ndio mtajua maisha popote. Maisha hayana cha Kongo, hayana cha Marekani, hayana cha Tanzania. Maisha ni kupambana. Kila sehemu ulipo unapambana. Maisha popote. Sio lazima uwe Tanzania, sio lazima uwe Kongo au Marekani. Kuna watu wako Marekani wanalala nje wanakufa njaa. Maisha popote. Sio cha Kongo wala Tanzania. Maisha ni kupambana. Maisha hajawahi kuwa marahisi kwa mtu yeyote. Baradadadadada. Kuna kitu hapo. Ba. Anasema umesema tuiombee Tanzania, hatutamtaja Gwajima. Sasa Gwajima si mtumishi, hana mdomo, sasa ajiombee. Ajiombee, ameenda kuyachokoza, mwacheni apambane nao. Amemchokoza Samia, mwache apambane naye. Sasa wewe ninyi na wahusu nini? Mlimtuma? Ninyi na wahusu nini? Mlimtuma? Hamjamtuma, mwacheni. Ameyachokoza mwenyewe, mwache atayamaliza, mwacheni atayamaliza. Mwacheni atayamaliza. Mwacheni atayamaliza. Sasa amejipima, anaona nguvu anayo, mwacheni atayamaliza. Wewe pambania watoto wako, achana mambo ya Gwajima bwana. Akikusanyaga sadaka na kuleteaga nyumbani. Sadaka akikupitaga barabarani na gari, amewe kusimama akupe lift. Acha kupoteza muda kwenye mambo ya kijinga bwana. Yule ameamua, amejiweza, mwacheni aendelee, apambane. Ni mwanaume yule. Tumuombee Samia, ni mwanamke. Huyo ndo anahitaji msaada. Yule ni mwanaume, mwacheni akomae. Mwacheni akomae. Huyo anasema tutabirie rais wa Tanzania ajaye ni mwanamke au mwana, ila mimi natamani angalau nagombea jimbo. Wewe nisikilize vizuri, nimeshakwambia munaenda kwa uchaguzi upo, hawairishwi na Samia anashinda. Au ni muelewa Kiswahili? Amuelewa Kiswahili. Rais Samia bado anashinda. Hata kama Tundu Lissu akishiriki uchaguzi bado Samia atashinda. Hiyo sio maoni, huo ni unabii wangu. Na muhifadhi. Tutazungumzia baada ya Oktoba. Namuona pastor anasema Dadi Kongo umependeza sana, umenenepa, una furaha, una amani na pesa ziko za. Thank you. Huyo anasema atashinda. Yes, nasema atashinda. Huyo anasema sema jamani, nilikuwa naelewa mahubiri yako ila ulikuwa unakosea kuwafukuza watu kanisani. Kama shetani amefukuzwa mbinguni, mimi nimekufukuza watu kanisani nitakuwa nimekosea nini? Sijakosea. Mchawi kanisani unamfukuza, mjinga mjinga unamfukuza. Mjinga hataki kukaa mahali pana watu wenye akili, unamfukuza tu basi. Anasema wewe baba barara. Kuna mtu hapo anasema anashinda kwa sababu katiba inamfeva yeye peke yake. Sijui. Sijajua. Unachokisema sijakijua sana. Ndio maana nikasema hivi, swala la issue ya utaratibu wa uchaguzi, wakae meza moja wazungumze.
Waangalie njia nzuri watakayofanya uchaguzi, waende kwenye uchaguzi. Nafikiri sio kwa kupeleka baba za watu barabarani wenye watoto wamebaki majumbani wakavunjwa miguu, alafu akishavunjwa miguu hamuende hata kuwapelekea matibabu hospitalini. Wakae meza moja wayazungumze. Kama mnaona akishinda anashinda kwa sababu ya katiba mbovu, basi wakae meza moja wayazungumze yale yanayowezekana yafanyike, yasiyowezekana yaachwe. Mwisho wa siku nitawaambieni, Biblia imesema hivi, mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, iwe katiba mbovu. Hamjaona viongozi wa vyama pinzani wakishinda kwenye mataifa mengine? Tshisekedi sana shinda urais hapa kwenye nchi yetu hii, katiba ile ile mbovu. Wakati mwingine muaminini Mungu, wakati mwingine. Yes. Baba, kuna mwingine hapa anaandika anasema, mtumishi sema neno, nagombea jimbo mwanao, sema neno. Ah, wewe nitafutie sadaka. Unataka wewe nikuombee ukashinde alafu pesa uanze kula na ndugu zako, mimi nikufanyie tu maombi ya bure. Kelvin, unataka kwenda kushinda uchaguzi, nipe hela. Siwezi kukupigia kampeni ya bure bure nikufanyie maombi ya bure. Ah, hiyo biashara sifanyi mwanangu. Sifanyi kabisa. Yeye anasema vipi mabadiliko yakifanyika atashinda. Narudia tena, Samia hata mabadiliko yafanyike mara ngapi, bado Samia ana nafasi ya kushinda uchaguzi kwa kete kubwa. Walai, akishindwa uchaguzi Samia, mimi naacha unabii. Na niko hapa nimekaa. Unajua mimi mambo yangu yako yamenyoka eh? Mwingine anaandika anasema, huyo anaandika anasema hapana hapana, Yesu alikuja kwao ambao unawafukuza ni vizuri warudishe sadaka chana nazo, umepewa bure, toa bure. Nimepewa bure, kwani wakati nilikuwa napewa ulikuwepo? Wacha kunisingizia bwana. Wakati napewa bure ulikuwepo? Nakuuliza swali, wakati napewa bure ulikuwepo? Mimi usinisingizie vitu ambavyo havina ukweli. Mimi hakuna nilichopewa bure. Unanielewa? Mimi hakuna nilichopewa bure. Wakati kama nilipewa bure, niambie nilipewa siku gani na ilikuwa wapi na ilikuwa nini nilipewa bure. Mimi hakuna nilichopewa bure. Kila kitu nimestahili, nimepigana kufika hapa nilipo. Hakuna cha bure nilichopewa. Baba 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 baba. Wewe anasema toka upate uhuru mafisiemu hawajawahi kushinda uchaguzi. Huyo anasema walete no reform, walete reforms kama kweli CCM wanajiamini. Haha, ndio maana hawataki reforms, wanaogopa watashindwa. Nisikilize ndugu yangu, huyu ni nani? Ngoja kwanza, umenipa mimi napenda watu wenye comment za namna hii, bilionea Mwalongo. Unaona ukizungumza comment kama hizi unaeleweka, sio lazima utukane. Hivi wewe Mwalongo hapo ulipo bilionea, wewe ukiwa rais unaweza kukubali kuachia kiti cha urais tu bure hivi, wewe tu unampatia mtu eh? Wewe mwenyewe unaweza? Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuachia chemchemi ya mafanikio yake achie tu bure. Maisha ya bure bure hakuna. Wacha wapinzani wapambane, wacha wapambane, wacha wapambane, wapewe ushindi bure. Ushindi wa bure uko wapi? Lazima kila mtu apambane. Allow them to fight. Allow them to fight. Hakuna mtu anaweza kuachia madaraka bure bure tu hivi. Wapambane. Barararara. Nakaribia kumaliza. Nataka tufanye maombi manne. Tuiombee Tanzania amani. Kelvin nimesha kujibu. Anasema katiba haina ushindani, ifanyiwe marekebisho ili ikae kiushindani. Sawa? Maoni yako ni mazuri tu, ndio nikasema sasa ili katiba ifanyiwe marekebisho ni lazima mkapigwe marungu barabarani ndio katiba ifanyiwe marekebisho. Wakati hiyo katiba inaandikwa mliandamana. Narudia tena, wakati hiyo katiba yenyewe ambayo ni mbovu mnayoiita, wakati inaandikwa mliandamana. Kama mkuandamana, tumieni ule utaratibu ule wa kwanza ambao mliutumia kuandika hiyo katiba ya kwanza, utumieni muandike nyingine. Narudia tena, wakati mnapata katiba mliandamana. Kama hamkuandamana, tumieni njia ile ile mlioitumia ya kwanza kupata marekebisho ya katiba, tumieni hiyo hiyo kurekebisha katiba. Nadhani nimeeleweka. Nadhani nimeeleweka.
Huyo anasema tuombee haki sio amani, badilisha maombi yako. Narudia tena, mimi niko hapa nataka kwanza kuiona Tanzania iwe imetulia. Nataka kwanza kuiona Tanzania iwe imetulia. Hicho ndo cha kwanza kabisa. Hiyo mimi naiombea. Huyo anasema wewe ufufui nabii gani sasa wewe ufufui? Unataka kujua kama mimi nafufua? J Kaya, unataka kujua kama mimi nafufua? Kufa kwanza alafu tuone. Kufa alafu tuone kama mimi siwezi kufufua. Sasa wewe uko hapa mzima, utajuaje kama mimi nafufua? Si ukufe alafu tuone kama siwezi kukufufua. Wewe kufa alafu ndugu zako kufa waambie ndugu zako ukifa waje wanione. Nitakufufua. Wewe kufa kwanza. Ukifa ndo utajua nina uwezo wa kufufua au la. Sasa hivi hivi ukiwa mzima utajuaje kama mimi naweza kufa kwanza? Nataka mambo ya kufufua, si ukufe kwanza. Kufa kwanza alafu ujue kama naweza kufufua wala. Wewe anasema ila anachosema ni kweli. Mange yupo Ulaya. Mimi nawaambieni ukweli. Nawaambieni Mdude yuko wapi? Kaacha mke na watoto eh? Haya, endelezeni ujinga. Endelezeni ujinga. Endelezeni ujinga. Watenda kukuvunja miguu. Hautamuona mwanasiasa yoyote hospitalini. Nenda, ngoja ukavunjwe miguu. Wewe nafikiri polisi watawacha hivi hivi mvunje amani ya nchi? Nendeni wakutoboe macho, alafu tuone kama kuna mwanasiasa atakuja kukutibisha. Kuwa na akili. Hao wanasiasa wanatafuta matumbo yao, wanatafuta nafasi zao wao kwanza. Zao kwanza, ninyi baadaye. Yeye anasema yani Mama Samia amekopa trilioni 30 peke yake kwa muda mfupi alotawala, akati marais watano waliopita wote walikopa trilioni 60. Yani tutauzwa walai. Hakuna nchi imewahi kuuzwa. Wewe sikia nchi imeuzwa, uongo. Alafu swala la Mama Samia kukopa pesa nyingi kuliko watangulizi wake, maisha yanabadilika, gharama za maisha zinaongezeka kila siku. Kwa hiyo yes, gharama za maisha zinaongezeka kila siku, mahitaji yanakuwa makubwa kila siku. Kwa hiyo wewe unataka Tanzania 2025 ifanane na Tanzania ya 2000 ya 2000? Haiwezekani. Mahitaji yanaongezeka, gharama zinaongezeka, vitu vinaongezeka. Lazima uhitaji wa pesa uwe mkubwa kila siku kuliko jana. Hata wewe uliopo hapo, gharama yako ya leo ni tofauti na gharama yako ya jana. Kuwa na akili. Kuwa na akili tu, ni akili ya kawaida tu. Kwa nini amekopa pesa nyingi kuliko watangulizi wake? Ni kwa sababu gharama ya maisha imeongezeka, mahitaji yameongezeka, Watanzania wamezidi kuwa wengi. Kwa nini asikope nyingi zaidi ya wengine? Kwa hiyo anasema katiba iliandikwa na watu 12 tena wakati wa chama kimoja. Sasa lazima kinukishwe. Haya, nendo kanusi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila alikwambia kabla hujakinukisha uwe tayari kunuka. Yaani mtu amekaa Marekani anakuambia andika no reform no election. Ukimwomba hela ya mtaji anakutukana. Nyinyi hamna akili. Yaani Mange amekaa Marekani anawaambia andikeni no reforms no election. Ukimwambia dada Mange naomba hela ya mtaji 100,000 anakutukana. Wewe si bumbafu tu. Wewe si bumbafu tu. Wewe ni bumbafu tu. Wewe ni bumbafu, una akili. Utaacha watoto, utaacha. JK umesema ufya. Kufa kwanza alafu uone nitakufufua. Wewe ni bumbafu tu. Umewahi kumwomba Mange pesa mara ngapi amekupa? Kichwa yako lazima ifanye kazi. Your mind must work. Your mind must work. Huyo anasema da, ila kaka Kiswahili chako kimenyoka sana japo ni Mkongomani. Haina shida. Mimi si nimekaa kwenu miaka mingi alafu Mungu amenipaga ile neema. Aha. Bilionea tena amerudi hapa anasema shida mikopo mikubwa lakini maendeleo hayaonekani. Wao wanajilimbikizia mali. Hata Mange aliposti wanavyojilimbikizia mali. Hivi mnajua Mange Kimambi anawatumia ninyi kujitajirisha? Hamjui kama Mange mwenyewe anayewaletea nyaraka na yeye anajilimbikizia mali? Si mnampatia umbea kwa 100,000 200,000. Anauza umbea, anaingiza milioni 50, milioni 20. Hamoni kama Mange anajilimbikizia mali? Mange akijilimbikizia mali ni sawa. Samia akijilimbikizia sio sawa. Tokeni zenu hapa.
Tokeni zenu hapa, mna lolote. Jakaya anasema yani mimi nife, ukishindwa utanilipa au vipi? Sasa hiyo sitajulikana ukisha kufa Jekea. Ukisha kufa kwanza ndo itajulikana kwamba ukifufuka sawa, ikishindikana tutajua mbele ya safari, lakini cha msingi kufa kwanza. Sasa tutaongea vipi kama haujafa? Ndugu zangu wapendwa, tumieni ustaarabu wenu, tumieni ustaarabu wenu, lindeni amani yenu. Mnayo kila sababu ya kudai, yes, mnayo kila sababu ya kudai haki zenu, lakini katika njia isiyohatarisha usalama wa nchi yenu. Narudia tena, daini haki zenu, ni haki zenu, lakini mtumie njia isiyohatarisha usalama na amani ya nchi yenu. Sijui nielewe. Okay, kipi bora? Amani na haki, kipi bora? Upate haki ukiwa umevunjwa miguu, upate haki damu ikivuja, au upate amani uidai haki kwa ustaarabu na utulivu? Anasema bro, chama gani? Chama gani wewe? CCM au vipi? Maana naona, ngoja nisome message yake. Maana naona una tuzonga kwa sababu unatetea upuuzi wa serikali ya Tanzania. Sisi moja kwa moja tunajua unatafuta kula tu. Alafu maskini, mimi sio chawa. Mpaka hapa nimefika, hakuna mchango wa serikali yoyote, ni ya kwangu, ni ya nchi yoyote. Hakuna mwanasiasa aliwahi kunipa hata shilingi 10. Siombagi pesa kwa watu, kwa wanaonijua. Mimi pesa zangu nagawa, siombagi pesa kwa watu. Mimi sio mwanasiasa, lakini pamoja na kwamba sio mwanasiasa, siwezi kuruhusu azalilishwe yule mama, azalilishwe yule mama, mama wa watu, mwanamke wa kwanza kuwa rais. Wanawake wangapi ni marais? Tumbebeni na madhaifu yake. Huyo anasema unamtetea mama ili akurudishe Tanzania au? Kwani Rais Samia alinifukuza Tanzania? Rais Samia alinifukuza Tanzania siku gani? Rais Samia alinifukuza Tanzania siku gani? Hajawahi nifukuza Tanzania. Sasa mtu ambaye hakunifukuza unasemaje na mtetea lini? Simtetei, nimesema nimetabiri, na kama haitatokea mimi naachana na mambo ya unabii. Wewe anasema unamshauri vipi rais wa Tanzania? Yes. Jafet Ntiba, una akili. Napenda watu wa namna hii. Jafet, umenipa swali zuri sana. Unamshauri vipi rais wa Tanzania? Ushauri wangu kwake ni huu. Moja, asikie malalamiko ya raia wa nchi yake, ayaangalie, pakurekebisha rekebisha. Bahati nzuri najua ameshasikia, anaona, nina uhakika anayafanyia kazi. Kwa hiyo ushauri wangu kwake ni asikie kilio cha watu wake, awasikilize, ajaribu kufanya kwa vile anavyoweza ili kukata kiu ya maswali walionayo wa Tanzania. Alafu pili, asiwe na wasiwasi, uchaguzi anashinda, ye bado ni rais, so hana haja ya kutumia nguvu kubwa kushindana hao watu wako huko chini. Hana haja, hana haja, hana haja, hana haja kabisa. Pia anaandika anasema, hii ni comment ya mwisho. Wa Tanzania tuko kwenye fumbo, tutabirie Mdude yuko wapi na alitekwa na nani? We unataka kuniingiza mkenge. Nataka kuniingiza mkenge. Mimi kenge na hiyo sitaki. Hiyo issue bibi hapana. Huo mkenge hapana. Huo mkenge mimi singii. Huo mkenge wako hapana, hutaniingiza huko. Wewe anasema tumechoka na CCM bro, miaka 60 bila ya maji safi. Ngoja nimsome hapa. Anasema miaka 60 bila ya maji safi na barabara, Samia hawezi kuongoza nchi. Mimi natokea Zanzibar, lakini Samia hawezi kuongoza hiyo nchi. Miaka 60. Sijui nikujibu nini, lakini nitakujibu hivi.
Unazo picha za Tanzania ya miaka 60 iliyopita. Ukizilinganisha na Tanzania ya miaka ya leo zinafanana. Kama zifanani, inabidi tupongeze juhudi ambazo zimefanywa na tuwaombee, tuwaonyeshe mahali ambapo hawajafanya vizuri. Tuwaonyeshe mahali ambapo hawajafanya vizuri, waongeze bidii. Lakini sio kwanza kumtukana mtu, hapana. Huyu anasema, namuona bilionea anasema yote yote ya yote sawa, basi kemea utekaji na mauaji yanayoendelea. Haya, nimekupata bilionea. Hiyo ndo kazi ya sisi kufanya kama watumishi, ni kuomba kwa ajili ya haki ya raia, kuomba kwa ajili ya usalama wa watu, na nina uhakika Mungu ataingilia kati. Tuviombee vyombo vya ulinzi na usalama, ile roho ya utekaji isiwe katikati yao, biashara hiyo imeisha. Huyo anasema, Jafet anasema katika hali hii ya nchi ungekuwa wewe ndo rais ungefanyaje? Wow. Jafet una akili eh? We dogo, ngoja kwanza takupatia namba yangu. Penda watu wenye akili kama hao. Anasema katika hali hii ya nchi kama wewe ungefanyaje? Kama ni mimi, kilio cha wananchi ndio kitu cha kwanza kabisa. Wananchi wanasema wanataka uchaguzi wenye haki na wenye uhuru. Nini cha kufanya? Uchaguzi unakaribia. Mimi kama rais naita vyama vya siasa, tunakaa pamoja, jamani, kwa muda ambao umebaki, kwa ustaarabu tunaweza kufanya mabadiliko kwenye hiki na hiki hiki, hapana. Unanielewa? Yaani mimi kama rais wa nchi ilikuwa ni lazima nikae, nimeshasikia maoni ya wananchi, wanataka uchaguzi wenye huru na haki. Ilibidi niwaite viongozi wanaoenda kugombea, nikae nao tuzungumze, tuone tuguse wapi na hapa na pale, tunaenda kwenye uchaguzi. Biashara imeisha. Ningekuwa rais wa nchi, simple. Simple sana. Simple sana. Simple sana. Like the water to drink. Haya. Mimi awe nasema kama nabii unamshauri nini Gwajima? Gwajima aache drama, aache kujibizana na serikali. Serikali haina serikali, mamlaka ya serikali ni kubwa kuliko ya Gwajima. Aache drama za kujibizana na serikali. Aheshimu mamlaka, zitii, basi inatosha. Kama anataka kuongea ukweli hakuna aliyemzuia, lakini angalieni mazingira gani. Huwezi kuongea ukweli katika mazingira ya kujibizana na rais, haiwezekani. Narudia tena. Au anasema nimekupata nabii kiboko ya wachawi. Shukrani sana Jafet Ntiba. Umeniuliza vitu vya maana sana. Nimekubaliana na wewe 100%. Nataka sasa tumalize. Tumezungumza ya kutosha. Tumezungumza ya kutosha. Anasema hapo unafeli mtumishi, muda hujawahi kutosha. Muda hujawahi kutosha. Sijajua swali lako linamaanisha nini. When Allah messenger was informed that the president had crowned the daughter, the dotlet, message yako imepita. Okay. Nadhani tumemaliza and now haya. Basi wacha tumshukuru Mungu. Baba, asante. Kama vile ninavyoiombea nchi yangu Kongo kwa ajili ya kupatikana utulivu na amani, umoja, mshikamano na maelewano, the same ninaiombea nchi ya Tanzania utulivu, ondoa panic, pasiwepo na fujo, wape mshikamano ule ule, ustaarabu wao ubaki ule ule, ungwana wao uendelee kuwa ule ule, wingu la amani lifunike Tanzania, wingu la utulivu lifunike.